Imeelezwa kuwa katika mkoa wa Geita vifo vimepungua kwa mwaka 2015-2016 kutoka vifo 556 mpaka kufikia 104. Hii imetokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema mipango ya serikali ni kuhakikisha vifo vinapungua hasa kwa wamama wajawazito wakati wa kujifungua ndani ya mkoa wa Geita. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omari Sukali wakati wa makabidhiano ya gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya cha Masumbwe, ambapo amesema mpaka kufikia mwaka 2030 vifo kwa vizazi hai 100,000 vitakuwa vimefikia 70 ndani ya mkoa wa Geita, huku akisema uletwaji wa magari ya kubebea wagonjwa utapelekea kupunguza vifo hivyo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea magari 11 kama sehemu ya kwanza ya uletaji wa magari. 6 ni ambulance zenye mfano huu zinakwenda kwenye halmashauri zote, na magari 5 ni kwa ajili ya madaktari wetu, manesi wetu, watu wa huduma, waganga, wauguzi, ili ziweze kusaidia management na ufuatiliaji. Unapomleta mgonjwa hospitalini na ambulance, unaashumu kama vile daktari kila siku haondoki, anakaa pale pale. Sasa unapompigia daktari gari inaelekea imembeba mgonjwa, kama hana gari ya kuwahi hospitalini, maana yake mgonjwa atakuwa amefikishwa hospitalini, lakini daktari atakuwa anachelewa kwa sababu hana usafiri. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akaleta magari mengine 5 yatakayotumika katika mkoa wetu kwa ajili ya wauguzi, madaktari, manesi, waganga, ili mgonjwa anapoletwa na ambulance iweze kufika na daktari aweze kufika kwa ajili ya kutoaji wa huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo, kwa kutuletea vifaa hivyo. Na jana tunaambiwa kwenye hospitali yetu ya wilaya kule Mbogwe tumeletewa vitanda vya upasuaji. Wale ambao wanataka kwenda kujifungua, ikileta complication, kuna vitanda, kuna taa, kuna kila kitu kinaletwa kila mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa mapenzi makubwa ya wananchi wa mkoa wa Geita na namna ambavyo anaiboresha sekta ya afya. Miaka miwili iliyopita tulikuwa na shida ya madaktari, tulikuwa na shida ya wanesi, tulikuwa na shida ya wauguzi, tulikuwa na shida ya waganga. Rais akatuletea ajira za watumishi wapya 500 karibia na 40 kwenye sekta ya afya peke yake. Maana yake ratio kati ya wagonjwa na watoa huduma imepunguzwa kwa kuleta watumishi kwenye sekta ya afya zaidi ya 540.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa wakati na yenye kiwango stahiki. Lakini naomba nichukue fursa hii kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kwamba anao wajibu wa kuhakikisha anaitunza gari hii, kufanyiwa service kwa wakati na kuhakikisha muda wote ipo tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Sasa hivi tuna mtekelezaji wa mfumo wa mama, na mfumo ule unatuelekeza mama wajawazito wakati wa kujifungua, kabla ya kujifungua, watoto wachanga chini ya siku 28 wote wasafirishwe kwa mfumo wa mama. Tulikuwa na changamoto ndani ya mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa kusafirisha wakina mama hawa kutoka kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu vyombo vya usafiri vilikuwa vichache. Lakini leo tunakwenda kupata gari hizi, manake mfumo wa usafirishaji wa dharura utatusaidia sana kwa kutumia vyombo hivi kuwafikisha wakina mama na watoto wenye uhitaji kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Hivyo itachangia kwa kiwango kikubwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini vifo vya watoto wachanga. Na tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye taarifa ile tuliona kwamba nchi yetu imepunguza kwa kiwango kikubwa sana vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Wajawazito kwa mwaka 2015-16 walikuwa angalau akina mama 556 kati ya vizazi hai 100,000, lakini baada ya jitihada mbalimbali za serikali na uwekezaji angalau vifo vimepungua kutoka 556 mpaka vifo 104. Lakini lengo la serikali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kupunguza vifo hivi mpaka atakapofika mwaka 2030 angalau vifikie vifo 70 kwa vizazi hai 100,000. Kwa hiyo kwa namna ya magari haya yanavyokuja sasa, maanake tuna uwezo mkubwa wa kutoka vifo 104 kati ya vizazi hai 100,000 mpaka kufika vifo 70 kwa vizazi hai 100,000. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi tulionayo ni kubwa. Sisi tuendelee kukuahidi tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuyasimamia magari haya kuhakikisha yanatekeleza wajibu ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaelekeza.